Ya Amani Queens dhidi ya Fountain Gate Princess kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, mchezo haukuchezwa kwa sababu timu ilishindwa kufika kwenye kituo cha mchezo.
Nakumbuka hiyo.
Yes, lakini mchezo umeahirishwa. Sio kwamba mchezo umefutwa, umeahirishwa, manake kanuni inaendelea. Kwa hiyo kanuni kuna muda hazitendi haki kwa sababu ya upofu wa hizi kanuni. Kwa nini nasema upofu wa kanuni ndio unapelekea changamoto hizi kuendelea kwenye mpira wa wanawake? Ni kwa sababu kanuni ya 9
Musa, nikukatishe, sijaelewa. Kanuni sio ziko wazi, lakini wanaotakiwa kuzi implement hizo kanuni tutue clear.
Yani kanuni tunasema kanuni zipo kimya.
Yaani aliziweka kanuni yeye mwenyewe anazivunja.
Kwa nini nazungumzia kwamba kanuni zipo kimya? Na naweza kusema ni kanuni ambazo hazizungumzi katika ufasaha. Kwa mfano, kanuni ya 9, kanuni ndogo ya pili inazungumzia timu mwenyeji, yeye ndo anakuwa na mamlaka ya kuchagua kiwanja ambacho atatumia, na akishachagua kiwanja ambacho atatumia, kama kuna mabadiliko basi walau atoe taarifa, na hayo mabadiliko yawe sababu nzito na iwe ya msingi, na hiyo sababu ama hayo mabadiliko inabidi yafanyike walau siku 7 kabla ya siku ya mchezo. Hiyo ni ya kwanza. Lakini kanuni ya 6, kanuni ya 9 ambayo inazungumzia kiwanja, kanuni ndogo ya 6 inazungumza kwamba TFF ama bodi ya ligi wao ndo wenye mamlaka ya mwisho ya kubadili mchezo ama kituo cha mchezo kama wataona kuna sababu inafaa. Manake ni kwamba kanuni hiyo hiyo ya 9 inajicontradict, kwa maana inajing'ata yenyewe, kwamba kuna sehemu inasema timu mwenyeji ndio inabidi achague uwanja, lakini akichagua uwanja kama anataka kufanya mabadiliko basi walau iwe ni siku 7 kabla siku ya mchezo. Then ukiangalia kanuni ya 6 inasema, kanuni ya 9 kanuni ndogo ya 6 inasema kwamba TFF ama bodi ya ligi yeye ndo mwenye mamlaka ya mwisho ya kuchagua mchezo uchezwe katika kiwanja gani ikitokea anahitaji kufanya hayo mabadiliko. Lakini kwenye mchezo wa leo ukiangalia haya mazingira ni kwamba mawasiliano yalikuwa madogo, lakini pia sidhani kama hizi timu zina mamlaka, kwa maana hao watu wenye haki waliotaka kuonyesha ama kurusha matangazo, kuna namna ambavyo hizi timu zinanufaika na kurushwa kwenye hiyo TV. Kama wanufaiki ni wazi kwamba JKT Queens wao wameamua kustick kwenye kanuni mama ambayo ni kanuni ya 9 kanuni ndogo ya pili. Lakini all in all ni kwamba mchezo bado unaendeshwa kimazoea. Kama tutatoka kwenye mpira wa mazoea, changamoto kama hizi hazitojitokeza.
Ratiba ya kuonyeshwa mechi si ilitoka mapema, ilikuwa yani haikutokea kwamba jana
Sio chafya.
Yani kitu ambacho kipo ni kwamba mpira wa wanawake hakuna siku ambayo hivi vilabu vimeenda kukaa na kuzungumza kwamba mechi zetu zitakuwa zinarushwa.
Ni kitu ambacho
Unavorushwa maana yake kuna haki, kuna fedha inabidi upate, kuna udhamini, yes.
ya sponsor.
Sasa ukiangalia hakuna, sidhani kama kuna mkataba wowote kati ya club na warusha TV. Kwa mfano kwa mpira wa wanaume unaona mechi zinarushwa, lakini kuna percent ambayo hivi vilabu vinapata, sio? Je, kwa upande wa wanawake iko hivyo? Jibu ni hapana. Wanajaribu kutengeneza vitu vya kushawishi. Well, ni jambo zuri TFF wamelifanya, lakini hivi vilabu vinahitaji pia kupata ubingwa. Unapataje ubingwa? Kila mtu anakuwa na mpango wake, strategy ya mchezo.
Kwa sababu kwenye TV rights inaeleweka kwamba kila timu ambayo inashiriki kwenye hiyo ligi lazima ile keki kila mtu aile kulingana na, kwa mfano ukiangalia kwenye ligi kuu Tanzania bara tunaona
Yes.